Una shida, uje nyumbani. Unakuja unanifuata huku. Umeagizwa na nani?
Lazima nipende mimi kwenye mazingira ya kutatanisha. Nimeamua nikutafute.
Una matatizo gani? Nishakwambia una shida gani, mbona uongei? Eh?
Nina matatizo.
Matatizo gani? Ongea matatizo yako.
Nilikuwa nataka kulipiza kisasi.
Kisasi. Kwa hiyo mimi ni Mungu?
Hapana, nimeona wewe ndo unanisaidia.
Mimi ndo naweza nikakusaidia. Matatizo gani sema?
Babangu na mamangu wameuawa kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mazingira gani?
Kuna siku walienda shamba. Wakanituma maji. Niende nyumbani nikachukue maji. Nikaenda nyumbani, baada ya kurudi shamba. Karibuni nafika shamba kwenye jembe langu ndo wameliweka hapa. Mama! Wako wapi? Baba! Baba! Mama! Wako wapi? Baba! Baba! Mama! Wako wapi? Baba! Baba! Mama! Hii singo ya Masai. Hii singo ya mama. Baba! Mama! Wapi? Baba! Mama! Baba! Baba! Mama! Wako wapi? Mama! Wako wapi? Baba! Baba! Mama! Wako wapi? Baba! Baba! Mama! Wako wapi? Baba! Mama! Mama yuko wapi? Mama! Nimechoka. Mama! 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 Mama damu! Mama! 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 Mama, hizi damu si vipi? Hiki kiatu jamani. Mama!
Ndio nilipostuka najikuta kwenye mazingira ambayo siyajui.
Okay. Usijali. Nitakusaidia mazoezi. Na nikihakikisha utalipiza kisasi. Hata hivyo na mimi mwenyewe yalishai kunikuta matatizo kama hayo. Sogea. Naomba hilo. Sikia. Inawezekana maelezo yako hayatoshelezi. Nyinyi wanawake ni walaghai sana. Lete begi tuone umebeba nini. Hii ni silaha kwa ajili ya kuangamiza maadui. Sidhani umenielewa. Unavaa ndala? Unaletea dharau eh? Kaa hapa. Kaa huko. Weka hapa mguu. Piga hapa. Twende hapa. Twende hapa. Twende hapa. Nitakuulia huku huku. Kiniletea masiara. Umenielewa? Twende. Twende. Mbili. Tatu. Moja hapa. Mbili hapa. Tatu hapa. Umenielewa? Sogea mbele. Hebu kaa hapa, kaa hapa. Hivi. Kaa hivi. Unaona mimi nimekaaje? Hapa. Twende hapa. Twende hapa. Twende hapa. Twende hapa. Twende hapa. Twende hapa. Inawezekana mikono haina nguvu eh? Haina nguvu. Okay. Wewe nikupe dawa. Unafanya hivi. Sawa? Unaelewa? Naita mchezo eh? Twende, chemka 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 chemka. Hapo. Sawa.
Mbili. Okay. Nakupa moyo. Hapa. Hapa. Twende hapa. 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 Twende. Inuka, nyoka vizuri hivi. Shika hivi. Twende. Twende. Okay. Simama. Hapa. Okay. Sasa unahitajika tunarudia tena mazoezi kesho. Sihitaji nikuchoshe, leo ni siku ya kwanza. Tumeelewana? Okay. Haina shida. Hebu tuondoke. Shika mkono. Sasa umesikia? Kuna kitu kidogo nimesahau. Kuna mtu mmoja nimemwahidi wa askari jamii, mkuu wa askari jamii, ili nipate. Okay. Sasa nahitajika tusubirie kwa muda mfupi. Sawa?
King Lion kuja kukuletea kitambulisho. Na mhalifu huyu hapa unamfahamu?
Yeah. Namfahamu kupitia iko kitambulisho. Kwa kuwa iko kitambulisho niliokota mimi siku ya tukio. Kwa hiyo niliwapa kwa ajili ya kunifanyia mpango. Kwa hiyo nilivyoona kimya nikaona nikiagize mimi, ila tusaidiane kutafuta. Kwa hiyo umeelewa? Nimeagiza photocopy ambaye ya kile kitambulisho. Kitambulisho kiko kule. Okay, nitawasaidia.
Mbona nimechoka sana hapo kwa Wamasai bado mbali sana.
Sikia, kwa Wamasai bado kidogo. Sawa? Usichoke. Uliniambia unataka kulipiza kisasi.
Sawa. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa haina shida. Wewe tuondoke. Bado kidogo tunafika, umeelewa? Usichoke. Sidhani umenielewa.
Nimekuelewa.
Okay, inuka twende. Jitahidi basi.
Zetu basi. Mbona unaleta ujinga bana? Amka. Umechoka sana? Bado kidogo tunafika. Sikia. Hapa wanakonyweshea ng'ombe zao maji. Umeona nyayo hizi?
Hapo mbele kumwangalia kakaangu ana ng'ombe anachunga hapo.
Naweza kukusindikiza?
Eh?
Naweza kukusindikiza?
Sawa, unaweza ukanisindikiza maana wewe mzuri.
Tangulia mguu wangu, najua njia, mimi sijui.
Haya. Wewe mzuri kweli. Unaitwa nani? Juma. Haya.
Sasa tumekuja tushapata
Una hakika tutapata?
Tutapata, twende hapo
Haina shida. Vipi, ushapumzika tayari?
vizuri.
Tembea mwenyewe. Haina shida. Vipi? Wewe si ulisema unataka ulipize kisasi wewe. Umechoka, ushachoka. Kwa hiyo maana wazazi wako washafufuka, si ndio? Simama.
Tu bwana, umechoka kitu gani? Sogea tu pale mbele, nikuonyeshe. Twende. Sasa nikuonyeshe. Unasikia? Mnadani pale. Pale umepaona?
Ndiyo, nimefahamu.
Pale ndio mnadani. Na wale wana mifugo mingi. Nahisi hapa ndio watakapofanya biashara yao. Kwa kila Jumamosi wako hapa. Ijumaa, siku za Jumamosi wanaenda Mikongeni. Sawa. Lakini leo hii siku ya Ijumaa maadui wote wako pale. Na najua tu lazima tutapata wote.
Lazima tuwape
Umeelewa? Mama zetu ya zetu.
ama za.
Piga picha mwanangu.
Jadala manele.
Unamjua anapatikana wapi? Kwenye kona hiyo.
Nimetafuta anaitwa
Hivi nyinyi mnajifanya ndo hamwezi kufa, si ndio? Mnaua watu ambaye ni binadamu wenzenu, yaani nyinyi hamko timamu. Sasa tunawaonyeshea, na itakuwa mwanzo na ndio itakuwa mwisho.
Maina! Maina!
Go. Go.
Acha!
Go. Tabala.
Acha usiue.
Tabala.
Niache niwe.
Acha.
Tabala.
Acha usiue. Acha.
Baba tabala. Tabala.
Acha.
Tabala baba. Tabala. Tabala. Ringo. Baba tabala. Tabara baba tabara. Tabara baba tabara.
Shikilia, shikilia mikono. Shikilia mikono.
Tabara. Tabara. Orbayani tabala.
Shikilia mikono.
Baba tabala. Tabala. Tabala baba. Baba tabala. Tabala. Tabala baba. Baba tabala. Tabala. Kilo. Tabala baba. Ringo. Tabala. Tabala baba. Baba tabala.
Tulia.
Tabala. Tabala lumegi.
Kuna cha rumeji hapa wala shemeji.
Rafiki, naomba ajia mimi kidogo kwanza tuzungumze.
Huwezi kuzungumza na mimi.
Ajia kidogo, ajia kidogo tuzungumze kitu kimoja.
Tulia. Tutazungumza, tutazungumza.
Unaumisa hii mikono yangu.
Haina shida. Haina shida baba.
Unaumisa hiyo mikono yangu. Acha kidogo tuzungumze kitu kizuri na wewe.
Hakuna cha kuzungumza hapa. Subiri kwanza, subiri kwanza nikufunge alafu tutazungumza.
Haya. Basi fuka mimi kidogo taratibu maana siku hizi naumisa hii mikono vibaya sana.
Kumbe unajua huwa mnaumia.
Hii mikono inaumia.
Alafu mnapofanya ukatili kwa wakulima
Lakini sio kama nakusudia na kwa bahati mbaya.
inahitajika uniambie. Wewe Masai unasumbua sana wakulima.
Lakini mimi sisumbui.
Wewe unasumbua.
Hapana, sisumbui.
Kwa nini mnaua wakulima nyinyi?
Aile na kwa tu bahati mbaya.
Bahati mbaya kwa nini? Yaani kuua bahati mbaya?
Ah, tabala. Acha hiyo, acha kupigana hizo panga yako.
Kuua bahati mbaya?
Acha kupigana panga yako.
Ongea taratibu wewe.
Kuuliza. Ukishaongea vizuri, mimi nitakuachia ukiwa hai.
Sawa, nashukuru.
Lakini usiposema vizuri, utakuwa mfano kwa wenzako.
Nazungumza vizuri sana.
Okay, sasa naomba nikuulize. Wewe unakula nini hapa duniani?
Mimi?
Unakula nyama?
Hapana.
Na mnapoingiza mifugo yenu kwenye mahindi, mahindi yakiliwa na ng'ombe, nyinyi mtaishije?
Hatuwezi tukaishi sababu wote tunategemea hiyo mahindi.
Sawa. Sasa kwa nini sasa hivi Mbigili kumeonekana kuwa nyinyi mnasumbua sana? Sawa? Na Mbigili tukio leo lifanya, tukafanya kuja kuwatafuta. Ukiwepo wewe pamoja na wengine. Kwa nini umefanya tukio pale Mbigili kupiga piga mikuki watu ovyo na kati wale wanatetea haki zao?
Lakini Waswahili nakuwa na kelele mengi kwa maana mimi kama naingiza ng'ombe kwenye mahindi yao, wao ndio wanaanza kutukana sisi, toeni ng'ombe badala ya kuzungumza taratibu tukawaelewa.
Sawa. Kwa nini msifuatie sheria? Kwa nyinyi si Watanzania? Na kama ni Watanzania fuateni sheria. La sivyo kama uzalendo umewashinda rudini Arusha kwenu. Sawa?
Hiyo mimi naelewa, lakini ndio maana nakwambia kwa mfano ng'ombe muda mwingine zinaingia hata kwa bahati mbaya. Lakini kama umeingiza ng'ombe, Mswahili nakuwa mbishi. Na yeye ndio inaanza kwanza kutoa furugu, kwanza kupiga sisi. Na sisi tukimalizia ndio tunaonekana siku zote tuna matatizo mengi. Mnielewa rafiki?
Sasa subiri. Je, duniani kuna duka la spare za binadamu?
Hiyo hakuna.
Kuna duka la spare za roho za binadamu?
Lakini rafiki kwanza naumia.
Sasa siwezi kukufungulia.
Hebu fungua kidogo mimi ndio tuzungumze. Nakwambia fungua kidogo.
Nakwambia siwezi kukufungulia. Naomba uongee.
Nakuelekeza kila kitu, fungua.
Aise, na kukata shingo yako hii.
Basi acha, naendelea kuongea. Naendelea kuongea.
Sasa naomba uniambie, wale waliokufa watarudi na nini?
Haiwezi karudi tena, haiwezi karudi.
Karudi. Kumbe unajua mtu kuwa akifa hawezi kurudi. Kwa nini unaua?
Nimekwambia hiyo inakuwa bahati mbaya.
Okay, sasa mimi naomba nikuulize. Mara nyingi nyinyi katika maisha yenu mnapotoka majumbani kwenu kwenda kusumbua wakulima, huwa kuna uongozi. Sawa? Inawezekana huwa mnatumwa. Au sivyo?
Hapana, sio kama natuma, lakini ikitokea matatizo wale ndio wanatetea sisi.
Sawa, tunaomba ambaye anawatetea ni nani?
Ambaye wanatetea sisi. Ipo afisa mtendaji ambaye mifugo.
Aha.
Ya kabila yetu sisi.
Aha. Ndio anayowatetea. Sasa namuhitaji jina lake.
Lakini sasa nikataja mtu matatizo baadaye utazungumza wewe. Utaenda kuwataja kama mimi ndo nimeongea hayo maneno mengi.
Uwezi kutaja. Aha. Mimi nahitaji, sikia.
Naomba nisamee kwa hiyo.
Mimi wewe nakuachia. Ila nahitaji nimmalize yule ambaye anatetea nyinyi kwa sababu ya mifugo yenu. Mifugo sasa naomba nitajie.
Hiyo afisa yetu mtendaji ndio nikutajie. Lakini usiende kutaja mimi. Sawa?
Sawa, wewe nitajie.
Hiyo jina yake inaitwa Mandina.
Anaitwa Mandina. Okay.
Anaitwa Mandina.
Mandina tutampataje?
Sasa hapo utapata tu watu wakifika kwenye kijiji yetu ukiuliza hiyo Mandina unapelekwa sababu yeye ni afisa mtendaji.
Basi haina shida. Ngoja tumfuate Mandina.
Haya.
Sasa kijana, nisubiri hapa. Unaendelea na zoezi la kumuangamiza huyu mtu.
Lakini ungefungua mikono na
Umeelewa? Haiwezi kufungua. Endelea. Mimi naondoka kumfuata huyu Mandina.
Leo zamu ya kwako wewe.
Naomba acha nisamee kidogo.
Tulia.
Acha nisamee kidogo.
Tulia.
Ngoja, naomba niachie kidogo.
Wewe unaruhusu watu waje wafanye vituko mavumbi au?
Yeye ndio ameua. Amemuua babangu. Amemuua mamangu.
Wewe mwanamke. Acha hiyo. Wewe mwanamke.
Aache.
Lakini umefika.
Sasa
Hakuna sekafika uone
Subiri, subiri.
wewe inathibitika kuwa ndo mkuu wa Masai unayotuma vijana kwa ajili ya kwenda kufanya vurugu mashambani.
Mimi kuongea ukweli, hawa vijana sisi, mimi kama mimi siwezi kutuma, ila wakishakunywa bange, wakifuta pombe, akili yote ndio hiyo nabaki nao wao wenyewe.
Kijana, inathibitika kuwa nyinyi mnaenda kufanya vurugu, mnajiamulia bange, si ndio?
Hapana.
Okay. Umetimika uongee ukweli. Hutaki kuongea ukweli, si ndio?
Sisi hatutumi.
Naongea kitu ya ukweli kabisa.
Okay. Nitakuonyesha mfano.
Naomba mniache mimi niende.
Huo unyama wenu sisi tunaufanya zaidi ya nyinyi.
Ngoja.
Sasa sikia. Kwa kuwa wewe unajifanya jasiri, si ndio? Sasa mimi ni jasiri kuliko. Nasikia? Hawa, kumbuka wale wa kwanza tuliwapata hapa. Na hisi hata leo tutampata hapa. Picha hii hapa. Sawa? Shikilia hii picha. Unahakikisha huyo mtu unampata sasa hivi. Tumeelewana vizuri? Hifadhi hiyo picha. Alafu kisha utakuwa unaangalia hapo, unamwangalia mwenyewe. Sawa? Mimi niko nyuma. Okay. Pendeza sana. Na hisi utafanya kazi nzuri. Unasikia? Huyu mtu ambaye unamuona. Sawa? Ndio yule pale unayemuona mbele yako. Sawa? Sasa katumie njia. Sawa?
Samahani mama yenu. Na mimi wote kwa mimi moyo wangu.
Za babangu za mamangu. Kwa hiyo hapa sija kaniona nipate.
Wewe. Wewe. Hebu leta lungu. Umesikia? Wewe. Anayekufa kwa lungu, anayeua kwa lungu, naye anahitajika afe kwa lungu. Sasa wewe unahitajika ufe kwa lungu. Na siwezi nikaona kama iko kisu nilichokupiga kimetosha. Safi sana. Sasa kama marehemu anaamka amka kwa ukatili wenu nyinyi.